Karibu tena zaidi kwenye himizo letu kwa kiduchu tu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tuenende kwa pamoja. Naam, fungua nami katika kitabu cha Kutoka sura yake ya pili mstari wa 13 na 14. Exodus chapter 2 verse 13 and verse 14. Naam, Biblia inasema hivi: akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waibrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Kumbe jambo lile limejulikana. Naam, na hali hiyo of course kule nyuma unakumbuka, labda kwa wale ambao wamesoma hadithi hiyo, utapata kwamba ni wakati Musa alipata Misri mmoja akichapa Mwibrania mmoja. Unajua alikuwa ni hii mambo ya ukabili ilianza kitambo. Unajua ukisikia story kwa radio kwenye news na usikie kuna mtu ameaga dunia, labda amepigwa akakufa ama akifanyiwa nini, alafu usikilize huyu mtu anatoka wapi, usikie anatoka kwa village yenu, utasikia uchungu zaidi. Of course utasikia uchungu juu ni mtu kutoka kwa village yako, alafu usikie sio village yako, ni kutoka kwa familia yako. Ay, uchungu unaongezeka. Lakini usikie ni mtu huko mbali huko hata sijui haikui. Usikie kule Saudi Arabia wakati ambapo kulikuwa na vita, sijui mtu ameteswa, unasikia ati mwenye ameuawa ni Mkenya. Lakini ukisikia ni Mwafrika tu ametoka nchi nyingine, uchungu unapungua. Sijui kwa nini tuna hiyo kitu tu mtu, yani the closer you are to somebody the more utamfeel. Kwa hiyo basi ninapoangalia huyu jamaa Musa alifika mahali akaona huyu Misri anachapa Mwibrania, mtu wetu, anamchapa, anamuumiza aje, anamtesa. Akaenda akamgonga, na nafikiria hakuwa na nia kumuua, lakini kibahati mbaya akaaga dunia. Na alipoaga dunia akatafuta vile atazika pole pole bila mtu kujua. Kwa hivyo akawa anajua kwamba hakuna mtu anayejua. Ghafla bin vu siku moja akapata Waibrania watu wake, si kwamba anataka kuwapiga, akagundua unapata kama ndugu zako wanapigana, ndugu wawili wanapigana, huendi pale unataka kuwa mmoja, maana wote ni ndugu zako. Kwa hivyo akapata akamwambia, hai, mbona mwapigana? Anajaribu kuambia please style up, wacheni mchezo, nyinyi ni ndugu, wacheni kupigana. Na mmoja akamwambia, oh, nani alikuweka wewe kuwa kiongozi wetu wewe? Unafikiria wani unataka kuniua vile uliua yule mwingine? Yeye alijua ni siri. Alipogundua kwamba inajulikana, ikawa amemalizwa, amefika mwisho. Akaona. Na of course ukisoma kule mbele utapata kwamba ilibidi atoroke katika nchi hiyo, akagundua kwamba kumbe mambo yangu yanajulikana. Kwa hivyo ikabidi atoroke katika nchi ile. Mpendwa msikilizaji, wacha nikujuze hivi. Maana alipoambiwa hivyo hakuwa na ujasiri tena kuambia wakome kufight. Naamini kwamba Biblia haijarekodi pale, lakini naamini kwamba kama waliendelea kufight hakuwa na kile ambacho angefanya, angeacha. Na kama walistop tu wenyewe juu wametaka kustop. Kwa hivyo alikosa ujasiri wa kukabiliana nao. Kisa na maana kuna siri yake moja ilikuwa kumbe inajulikana. Na katika maisha haya, mpendwa msikilizaji, wengi twafika mahali twakosa ujasiri. Mungu alisema miujiza, ishara na miujiza itaambatana nanyi. Lakini kwa nini watu wengine tukiomba Mungu anatenda miujiza na wengine tukiomba hatendi? Kwa nini hata tukienda kuomba tunajua kwamba hatatenda kwa sababu ni mimi, lakini nikiambia Pastor so and so niombe itatendeka? Kwa nini tunakosa ujasiri? Kwa nini? Kisa na maana kuna vitu tumeficha, kuna vitu tumekosa kusema ukweli, kuna hali fulani wenyewe ndio tunaijua tu, lakini hatujaambia mtu. Ukifika mahali unatenda dhambi, unafika mahali unafanya masturbation. Kwa wale ambao wanasikiza, niruhusu samani, lakini ruhusu nitumie lugha hiyo. Unajipata kwamba unafanya hivyo ukiwa peke yako, hakuna mtu anayekuona, lakini Mungu anakuona. Jua kwamba Mungu halali wala hasinzii. Anyway, nisipoenda pale, lakini unapofika mahali unaenda mbele za Mungu kuomba, shetani anakukumbusha wewe ulifanya hivi jana. Inakuuma, lakini huna mtu wa kuambia. Unakosa ujasiri. Nafikiria mimi hata nikitenda dhambi, hata kutembea usiku nitaogopa. Kisa na maana najua I'm not in the right standing with God. Na vivyo hivyo basi wengi wetu tulivyo, kuna ile dhamira ndani mwetu kwamba unajua hata nikidrive nafikiria naweza fanya makosa kwa barabara. Kisa na maana najua I'm not right with God. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, kile ambacho kimefanya wengi wetu tukose kupata miujiza ambayo tunatamani, kile kimefanya wengi wetu tukose ujasiri ambao tunahitaji kuwa nao when you are facing anything. Hata ukikabiliana na shetani, unahitaji kuwa na ujasiri. Unasema shetani na kukemea kwa jina la Yesu, ondoka. Lakini una ujasiri, unafikiria shetani, unakumbuka ai, hata mimi Nilitenda dhambi, Mungu nisamehe. So unakosa ujasiri. Mungu atusaidie that we may open up. Be it in our marriage, tuwe na ujasiri to open up, tuseme ukweli. Be it wherever we are, tuseme ukweli. Tusifiche masiri za ajabu ajabu. Tusifiche dhambi zingine na tutubu. Dhambi ambayo isamehewi ni unconfessed sin, ile ambayo hujatubu usamehewi, maana unasamehewa nini? Kwa hivyo Mungu atusaidie kwamba tuwe watu ambao twasema ukweli, tuwe na ujasiri. Maana wengi tumekosa kupata vile ambavyo tunahitaji kupata, wengi tumekosa kufika level ambazo tunahitaji kufika. Kisa na maana ni kwa sababu ya kutokuwa na ujasiri. Ninaletwa na nini? Na vitu fulani tumeficha ficha ndani mwetu. Mungu akusaidie. Labda uko pale unasema, ningependa Victor, ni kuna vitu nimefanya nimeficha, natamani tu niokoke nimrudie Mungu. Rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe. Liandike jina langu kwa kitabu cha uzima, nifanye kuwa kiumbe kipya, maana naamini ya kuwa ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu naokoka, amen. Baba, muongoze mpendwa huyu, mwelekeze kwa kanisa atakalo kuabudu kwa roho na kweli, msimamishe imara kwa wokovu, kwa kuwa Mungu ni wewe tutategemea. Mpe marafiki wema kwa jina la Yesu, amen. Shalom. Mungu akutende wema popote pale ulipo, amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.